Mungu mkuu mtakatifu, Mungu wa neema na rehema, asante kwa saa hii na muda huu kwa ajili ya wewe msikilizaji na mtazamaji. Tena ninaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie, ukatusaidie, ukamsaidie. Ninaomba utakaso kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema, Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba fadhili zako Mungu wa fadhili. Samehe e Bwana, samehe na kurehemu Mungu wa rehema, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa muda huu mzuri. Naomba uweza, nguvu zako na mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Yesu, amen. Karibu na Mungu Bwana wa mabwana na mfalme akubariki na akupe neema tena ya kuendelea kumtumikia na kuendelea kufanikiwa na kuendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Amina. Yesu anakupenda, anaweza yote. Neno la Mungu katika muda huu tena mzuri asubuhi ya leo ni kutoka Zaburi ya 71. Zaburi ya 71 na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tano. Mkimbilie Bwana ili usiaibike. Mkimbilie Bwana ili usiaibike. Zaburi ya 71 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano pale ninasoma: nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Kwa maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Amen. Ili usiaibike, ili usifedheshwe ukafedheka, ili usiaibishwe ukaibika, basi inakupasa kumkimbilia Bwana. Tukimkimbilia Bwana, kwake tunapata ngome, kwake tunapata salama ambayo maisha yetu yatakuwa na heshima. Katika Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Alafu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo ili tuwe na heshima na tusiaibishwe na kufedheshwa na dunia na watu ambao wanatafuta asubuhi na mchana na jioni kukuaibisha, kukunyima haki yako, kukuvurugia maisha yako, kimbilia kwa Bwana. Weka kimbilio lako kwa Bwana Yesu Kristo ili upate kwa salama. Anasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa hiyo ili usiaibike milele, mkimbilie Bwana Yesu milele. Simama kwa Bwana Yesu milele, kwa sababu yeye atakuokoa na aibu zote. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Kwa hiyo kwa haki ya Bwana, Bwana Mungu ni Mungu mwenye haki, na katika Isaya 54:14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kwamba sasa ni pale unapochukua hatua ya kuweka akili na moyo wako na maisha yako yote kwa Bwana. Uwe na tumaini likae kwa Bwana na uwe mtumwa wa Bwana. Yeye hata kuaibisha bali hata kuheshimisha. Ukiwa mtumwa wa dunia, dunia itakuaibisha na itakuacha. Ukiwa mtumwa wa watu na kuweka akili yako na moyo wako kwa wanadamu, iko sawa, atakuaibisha na watakuacha, ila Yesu atakaa na wewe milele. Mstari wa tatu anasema uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Mungu anatoa agizo la sisi kulindwa, na ni amri kwamba tulindwe tuwe salama asubuhi, mchana, jioni, usiku, siku zote, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka, wiki hadi wiki, kila wakati anasema tulindwe. Ndipo pale ukiangalia Zaburi ya 121 anasema yeye ni Mungu asiyelala, asiyesinzia, anayetulinda ili tupate mema, anayetulinda hata hatua zetu, miguu yetu, ili tusije tukanaswa na mitego ya adui, kwa sababu adui ameweka mitego mbalimbali. Nami ninaomba sasa uchukue hatua nyingine na nyingine na nyingine ya kumkaribia zaidi Yesu na kukaa nyumbani mwa Bwana ili usije ukaibika. Anasema ameamuru tuokolewe. Agizo la Mungu ni kwamba uokolewe, usije ukanaswa ukaibika, usije ukapotea. Ndiyo agizo la Mungu. Wewe unayemtumaini Bwana Yesu, amini hayo na yatakuwa kwako. Ukienda mstari ule wa 4 anasema, E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. O, mkono wa mkorofi na mdhalimu.
Dunia inamejaa mikono ya watu wenye udhalimu, watu wakorofi. Na Biblia inasema kuna kipindi ambacho ni hiki sasa, nyakati ambazo kutakuwako watu wa namna hiyo, wenye kiburi na jeuri, wakorofi, wasiotii, wasiosikiliza, wanaowatendea wenzao mabaya. Sasa ili mkono au mikono hiyo uweze kuepukana nayo, kaa kwa Yesu. Ukikaa kwa Yesu, watakaponyosha mkono, hata kama watakupiga lakini hutapigika. Hata kama watataka kukusudia mabaya, Bwana atayaondoa, hutadhurika. Utarudishiwa heshima yako na utarudishiwa kwa salama katika jina la Yesu Kristo. Lakini anasema, maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu wangu, tumaini langu tokea ujana wangu. Maisha yako siku zote, maana yake ni kwamba tangu utoto, ujana mpaka uzee, uwe ndani ya ufalme wa Mungu, ukae ndani ya Bwana, usitoke katika njia ya Bwana. Endelea kumtumikia Bwana Yesu, na yeye ndiye anayetuondolea aibu zote na yote na mateso yote. Isaya 53 na mstari ule wa 4 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo Yesu alijitwika hayo kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi, ili sisi tuvikwe heshima, wokovu, baraka, ulinzi, neema na ushindi, na zaidi ya kushinda. Tunayashinda mambo yote. Utaishinda dhambi, utawashinda wabaya, utashinda vikwazo, utavuka na kuvuka na kwenda zaidi, kwa sababu umemtumaini Bwana Yesu, umemwamini Bwana Yesu, unamtumikia Bwana Yesu. Endelea, endelea, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe sasa uendelee na usinyamaze wala usichoke, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen, na iwe kwangu sasa na hata milele. Amina. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Naomba uweza wako utembee na huyu mtu, aendelee kukutumainia wewe Bwana, akukimbilie wewe. Waliokukimbilia wewe Bwana hawataibika. Na Zaburi ya 125 mstari ule wa kwanza, neno lako Bwana limesema kwamba wanaokutumaini wewe ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi kutikisika. Basi nakushukuru kwamba wanaokutumaini hawatikiswi wala hawataibika katika jina la Yesu. Maisha ya mtu huyu yakaendelee kujaa nguvu zako na uweza wako na kuheshimishwa. Asante ya kwamba unatuheshimisha, asante ya kwamba unatutegemeza, na kwamba hutaruhusu uharibifu kaendelea wala wakafanikiwa wala tukashindwa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, bariki mtu huyu, jaze neema na nguvu na uweza sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine. Karibu na kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yangu hiyo, Elimlinzi Mbise. Fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment sawa sawa na mapenzi ya Bwana Yesu. Fanya jambo hilo, na pia nikukaribishe uendelee kutuombea na kushiriki na sisi huduma ya Injili vijijini ambayo tutakuwa tunakwenda kuifanya, na tumekaribia kusafiri kwenda kuifanya hiyo huduma kule vijijini. Tutaanzia na kule Tanga, kule Bumbuli, Milimani. Basi karibu sana kwa sadaka yako, karibu sana kwa maombi yako na ushirikiano wako. Ni kazi ya Bwana aliyotuagiza. Namba ambayo unaweza kutumia kushiriki ni 0787 62 75 91. Ni Airtel na jina litakuwa ni Elimlinzi Jeremia Mbise. 0787 62 75 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Mungu akubariki na kujaze nguvu na uwezo. Endelea.